Naam, Rais William Ruto anatarajiwa kuondoka nchini hii leo jioni kuelekea nchini Korea Kusini kwa ziara rasmi ya kiserikali. Ziara ya rais itakuwa ya kukamilisha na kusaini mikataba ya maendeleo iliyofikiwa Novemba mwaka jana alipozuru taifa hilo. Baadhi ya masuala yaliyofikiwa mwaka jana ni pamoja na serikali ya Korea Kusini kutoa shilingi bilioni 40 kwa sekta ya uchumi bunifu na mitambo ya kujengwa mabwawa ya unyunyizaji maji ya thamani ya shilingi bilioni 25. Kwenye ziara hiyo, Rais Ruto pia anatarajiwa kukutana na Rais wa taifa la Korea Kusini Yoon Suk.
Leo mimi naenda Korea kwa sababu ya mambo matatu. Nilikuwa Korea mwaka uliopita, tukakubaliana na rais wa kule ya kwamba tunataka kuunganisha university yetu pale ya iko Athi River na university yao, na wametupatia pesa bilioni 40 ya vijana katika creative economy, na hiyo pesa ndio naendea, ndio vijana wetu tuwasukume katika creative economy. Mliona nilitembelea one of the largest creative economy people in America, na sasa tunataka kutengeneza wenzao hapa Kenya. Ya pili, tulikubaliana na yeye ya kwamba nchi ya Kenya kuna sehemu kubwa haina maji ya kutosha, so tumekubaliana watatupatia pesa bilioni 25 ya vifaa ya kutengeneza mabwawa ya maji, mambo ya irrigation. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tukienda kule bado tutapanua mambo yetu ya kilimo na mambo yetu ya ajira. Tumekamilisha, wakati nilikutana na rais tulianza kupanga mambo ya export ya vijana wetu wapate ajira kule Korea. So tunaenda kuweka sahihi ndio vijana 5,000, 6, 10 waende wafanye kazi, watuletee madola, tujenge Kenya.